Baada ya hapo Babla akauliza, hivi Haji, ule ushahidi ambao aliutoa rafiki yako Joshua kule mahakamani, yale aliyoongea yote ni ya kweli? Haji akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, na ndipo akajibu, ya, aliyoongea yote yale ni ya kweli, lakini ninachosikitika ni kwamba kuna vitu pale alivyoongeza ambapo ukweli sivyo kama ambavyo yeye vile aliongea. Mfano kama vile ambavyo alisema kwamba mimi nilikuwa nimemtamani Jacqueline, ule ni uongo, ni yeye ndiye ambaye alimtamani Jacqueline, mpaka ilifikia kwamba aliamua kunikasirikia kwa sababu ya Jacqueline kuamua kuja kulala nyumbani kwangu na sio nyumbani kwake yeye Joshua. Yaani rafiki yangu yule, sijui hata kwa nini alifikiria kuongea yale ambayo aliongea pale mahakamani. Sikutegemea. Babla akaonekana kuyarudia yale maneno ya Haji katika hali ya msisitizo sana. Aha, wewe na Joshua mligombana kisa Jacqueline kuchagua kuja kulala nyumbani kwako. Haji akajibu, ya, lakini mimi nisingeweza kumtamani Jacqueline wakati nina mchumba wangu ninayempenda sana. Tena ile siku ya tukio ndo alikuwa amerudi kutoka nje ya nchi kwenye biashara zake. Babla akanyamaza kimya kwa zaidi ya dakika moja, akionekana kuwa kuna vitu anafikiria, na kisha akauliza, na ilikuwaje mpaka ukamuua Keti aliyekuwa nilisikia kwamba alikuwa ni rafiki yako sana? Kuna ukweli wa yale aliyosema Joshua ya kuwa ni kwamba Keti inawezekana kwamba aliona maiti ya Jacqueline chumbani kwako, ndio maana ukamuua ili kuficha siri. Haji akashika kichwa na kuongea kwa masikitiko, da, Joshua sijui kwa nini aliyaongea yote yale, hali ya kuwa mimi ni rafiki yake na ananijua vizuri sana. Babla, sikufichi, yawezekana labda inawezekana kukawa na ukweli kwamba Jacqueline nilimuua, lakini kwa kifo cha Keti, bila uoga wala kupepesa macho na kuambia ukweli, sijamuua. Sijui Keti aliuawa lini, wapi, wala saa ngapi. Mimi nilishtukia tu maiti yake ikiwa kwenye kiroba ndani ya buti la gari yangu. Yaani da, Haji akashindwa kuendelea kuongea, akaanza kulia kwa uchungu sana. Ikabidi Babla ambembeleze kwa kumwambia, Haji usilie, usilie Haji, nyamaza. Haji akazidi kulia kwa uchungu huku akisema, naumia mimi kwa sababu Keti sijamuua wala sijahusika kwa chochote katika kifo chake. Nimeonewa mimi, labda ni kwa sababu nilikuwa rafiki wa karibu yake sana. Baba, mimi Keti alikuwa ni rafiki yangu sana sana, yaani ilifikia mpaka wakati nikagombana na mchumba wangu kwa sababu yake. Na pia mimi ndiye nilimshauri Keti ahame alipokuwa anaishi ili kumkwepa Chris. Wakati ule anamsumbua kumlazimisha kuwa wawe na mahusiano. Yaani jamani, dunia hii da. Haji akalia kwa uchungu sana mpaka ikabidi Babla anyanyuke ule upande aliokuwa amekaa, akazunguka meza, akawa anambembeleza Haji aliyekuwa huku Haji anazidi kulia kwa uchungu na kuzidi kuongea kwa kulalamika. Msaada wangu kwa Jacqueline umeniponza mimi, eh? Na urafiki wangu kwa Keti pia umeniponza. Leo hii mimi sina uhuru tena. Nimeshindwa hata kumzika baba yangu. Nimeshindwa kumzika mama yangu. Wadogo zangu wote wamepoteza matumaini.
Kabisa. Leo hii ni nani ambaye atamsomesha mdogo wangu Faraji? Yaani naumia Haji mimi. Jongeni la keti huko mlikolala, laiti mngejua kuwa mmeniacha ninahangaika mimi kiasi hiki, mngenihurumia. Mara askari Othman alifika pale na kusema muda wa kuongea umeisha. Hivyo akamshika Haji mkono na kurudi naye kumpeleka gerezani, huku ikiwa askari Haji anakuja, na ndipo akakutana na askari Othman akiwa pamoja na Haji, wanamalizikia kuzama kwenye vyumba vya chumba vya gereza, hali iliyomfanya aanze kujilaumu. Da, nimechelewa kurudi mpaka Haji wamemtoa sasa. Da, sijui atakuwa amemaliza kuongea na mgeni wake kweli. Kisha akaamua kuondoka. Muda huo katika chumba cha kuongea na wageni, Babla akawa ndo anajifuta machozi kutokana na kumuhurumia Haji, na kisha akabeba pochi yake akaondoka. Innocent alipotoka gerezani akabadili nguo ndani ya gari lake na kisha akajaribu tena kumpigia simu mke wake Nestina, lakini bado akakuta kuwa haipatikani. Hivyo basi Innocent akaamua moja kwa moja kuelekea kwenye makao makuu ya ofisi za mtandao wa laini za Vodacom, ambako aliomba kuonana na meneja mkuu, akaruhusiwa. Na alipofika kwa meneja mkuu akatoa kitambulisho chake kujitambulisha kwamba yeye ni askari polisi mpelelezi na kueleza kwamba shida iliyompeleka pale ni kutaka kujua namba ya simu ya mtu ambaye aliwasiliana naye jana, wakati ambao walikuwa wanawasiliana alikuwa maeneo gani. Hapo ndipo meneja alipoamua kumchukua Innocent na kumpeleka kwenye chumba cha injinia mkuu wa kampuni hiyo. Na huko ndiko injinia mkuu alipoanza kufuatilia namba ya Nestina mpaka akabaini kwamba siku ya jana mchana, wakati ambao alikuwa anawasiliana na Innocent, namba hiyo ilishikwa na kusomeka katika mtandao wao kupitia mnara ambao huko visiwani Zanzibar mjini Unguja. Pia wakachambua zaidi na kubaini sehemu husika ambayo Nestina alikuwepo kwa muda huo, na kugundua kwamba wakati Nestina anawasiliana na Innocent alikuwa katika hoteli ya White Sand. Innocent alipopata taarifa zote hizo akataka pia kujua namba hiyo imewasiliana na watu wangapi kwa hizi siku za karibuni. Injinia akafuatilia katika taarifa zao na kukuta kwamba kwa mwezi mzima namba Nestina alikuwa anapiga na kupigiwa na namba moja ambayo imesajiliwa kwa jina la Hemedi Juma, ambapo pia kwa kipindi chote ambacho walikuwa wanawasiliana mtandao unaonyesha kwamba wote wapo ndani ya hoteli hiyo hiyo moja. Baada ya hapo Innocent akawashukuru sana wafanyakazi hao, akawaaga na kuanza kutoka nje huku akifikiria, sasa hapa inabidi nifunge safari sasa hivi niende Zanzibar katika hiyo hoteli ya White Sand nikawakamate mke wangu pamoja na huyo Dr. Hemedi. Innocent akaingia ndani ya gari lake na kulianza kulitoa ndani kuelekea nje ya geti ya kampuni hiyo, ambapo ghafla alimuona msichana ambaye alikuwa amekoswa kugongwa na gari barabarani, ikiwa ni mara baada ya kuwahi kurudi nyuma haraka huku akijishika kifuani upande wa kushoto na kuhema juu juu. Mara akajishika kichwa, punde si punde akadondoka chini na kupoteza fahamu.
Ikabidi Innocent asimamishe gari na kuteremka haraka kukimbilia pale ambapo amedondoka yule msichana. Ikabidi amtikise kwa kujaribu kumwamsha, lakini hakuamka. Hivyo Innocent alimnyanyua na kuchukua mkoba wake akaenda kumlaza siti ya nyuma ndani ya gari lake. Alafu akaondoa gari kwa spidi kali kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Innocent akamwaisha yule mgonjwa haraka kwenye kituo cha afya kilichopo karibu na pale ambako wauguzi walimpokea na kuanza kumwanzishia vipimo vya awali pia matibabu. Walipomaliza kumfanyia vipimo, ndipo daktari akamuita Innocent na kuanza kumwambia, mgonjwa wako tumemfanyia vipimo vyote, hana tatizo zaidi ya mshtuko wa ghafla ndio ulompelekea kupoteza fahamu. Nadhani hali hiyo imekuja kutokana na huo ujauzito alionao. Kwa naomba uendelee kumsubiri hapa mpaka atakapopata fahamu ili tumruhusu rudi naye nyumbani. Kwa hiyo kwa muda huu tumemwacha apumzike. Sawa? Ni hivyo tu basi. Innocent akamshukuru sana daktari na kisha akatoka kwenye chumba hicho cha daktari moja kwa moja akaelekea ndani ya gari lake na kuanza kufikiria, da, sijui nilipikie ila kitu alafu nimwache hapa ili atakapoamka aondoke tu kurudi nyumbani kwake. Lakini msichana yule sio kumwacha peke yake hivi hivi, anaweza hata akaamka na kuzusha kwamba labda nimemfanyia jambo lolote baya, na kwa kuwa nimeamua kumsaidia basi nimsaidie mpaka mwisho, nihakikishe ninamwacha katika hali nzuri na katika sehemu salama. Kisha Innocent akashusha pumzi na kusema, da, hapa tena sijui kama nitafanikia kwenda kwenye hiyo safari yangu ya Zanzibar. Mara Innocent akaona funguo imedondoka chini, akaiokota. Lakini ghafla Innocent akashangaa kuona funguo hiyo ipo na kasha la kushikia funguo ambalo ndani yake lina picha ya Haji. Innocent akaguna na kuanza kufikiria, hii funguo hivi inawezekana kwamba ikawa ni ya yule binti? Hivi ina maana kwamba itakuwa nafahamiana na Haji? Hapo ndipo Innocent alipoamua kuchukua mkoba wa yule msichana na kuanza kuupekua na kukuta kwamba kila ambapo unapoiwasha simu ya yule msichana inatokea picha ya Haji kwenye screen. Hali hiyo ikamfanya Innocent kutaka kumjua yule msichana zaidi kwa undani. Mara akakutana na cheti cha kliniki, pia business card za msichana yule zikiwa zimeandikwa Veronica Anthony Makali pamoja na namba za simu, pia jina la duka lake la nguo ambalo ni Loni Classic Wears pamoja na namba za simu za ofisi. Hapo sasa ndipo Innocent alipoanza kutafakari. Aha, kumbe huyu ndiye Veronica yule mpenzi wa Haji aliyeandikwa katika ripoti ile ya wapelelezi wa mwanzo. Oh, okay. Kumbe muda wangu hautopotea bure hapa. Sasa hii ndio nafasi nzuri ya kuwa karibu naye. Ninaamini ni lazima nitapata taarifa nyingi zaidi kutoka kwake. Kisha Innocent akarudisha vitu vyote kama alivyovikuta mule ndani ya mkoba. Alafu akateremka haraka mule kwenye gari na kurudi ndani ya jengo la hospitali. Akaketi kwenye viti vya koridoni huku akionekana kutabasamu kwa furaha.
Na kuwa ni mwenye matamanio makubwa ya kumwona Veronica akipata fahamu kwa haraka. The Killer.